Sasa naomba sasa nitangaze matokeo kwa kazi ambayo mmeifanya, kazi kubwa na nzuri ya siku ya leo. Mheshimiwa Mwenyekiti, matokeo yetu tutaanza kutangaza kwa nafasi ya ukatibu. Tulianza awamu ya kwanza, lakini awamu ya pili matokeo yako kama ifuatavyo. Idadi ya wajumbe halali 39. Idadi ya kura zilizopigwa 39. Kura zilizoharibika hakuna. Idadi ya kura halali ni 39. Matokeo ni kama ifuatavyo. Assumpta Mtende amepata kura 18. Makofi. Ana Peter Masonda amepata kura 21. Kwa hivyo kwa mamlaka niliyopewa namtangaza rasmi Ana Peter Masonda kuwa ndo katibu wa madiwani wa halmashauri ya wilaya. Makofi. Nafasi inayofuata ni nafasi ya makamu mwenyekiti. Wagombea wetu walikuwa wawili. Matokeo ya kura ni kama ifuatavyo. Idadi ya wajumbe halali ni 39. Idadi ya kura zilizopigwa ni 39. Idadi ya kura zilizoharibika hakuna. Idadi ya kura halali ni 39. Matokeo: Bwana Isaac Kiliamlya amepata kura 17. Ndugu Nyeho E. Fredi amepata kura 22. Kwa maana hiyo namtangaza Mheshimiwa Nyeho Fredi kuwa ndiye makamu mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya. Basi tunaomba upite hapa mbele. Mheshimiwa Mwenyekiti, natangaza nafasi ya mwenyekiti wa halmashauri. Wagombea wetu walikuwa watatu: Festo Mgina, Shakila Salim, Zakayo Kilienyi. Matokeo ni kama ifuatavyo. Idadi ya wajumbe walikuwa ni 39. Idadi ya kura zilizopigwa ni 39. Idadi ya kura zilizoharibika ni 0. Idadi ya kura halali ni 39. Matokeo ni kama ifuatavyo. Shakila Salim amejiita huyo mama wa busara kiongozi, amepata kura 1. Mheshimiwa Zakayo M. Kilienyi amepata kura 9. Makofi. Na ndugu Festo E. Mgina amepata kura 29. Kwa mamlaka hiyo namtangaza ndugu Festo Elia Mgina kuwa mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya ya Mufindi. Niwashukuru sana kuwapongeza zaidi na zaidi, mmefanya kazi nzuri. Lakini sasa waheshimiwa ndugu zetu ambao mligombea nafasi mbalimbali, tunawapongeza kwa kufuata haki yenu ya kimsingi. Mheshimiwa Mwenyekiti, baada ya kupata matokeo hayo, japo ni mchakato wa awali ndani ya chama, mimi niwashukuru na kuwapongeza. Bado mtakuwa na mchakato wa pili serikalini, na sitegemei kwamba huko tena zitatokea kura za hapana nyingi mpaka turudie mchakato, na sitegemei kupata hata kura ya hapana hata moja, maana hawa tumewachagua sisi wenyewe. CCM oye!